Asante sana familia, ndio wanapita hapo.
Kulingana na mazingira na ripoti ya kwanza, kanisa lilipokaa, hasa kamati kuu ilipokaa na kujadili, kwa sababu hatujapata ripoti ya mwisho na muda unaenda na kanisa liko katika huzuni, tukaona tufanye kwa utaratibu wa aina mbili. Tumpe heshima kama kiongozi wa juu, lakini upande wa liturujia maana yake hatutakwenda nayo kama liturujia ya kanisa ilivyo mpaka tutakapopata taarifa za mwisho za uchunguzi. Tutafanya tena kwa utaratibu wa kanisa.
Kama ingefuatwa liturujia, mambo gani ambayo yangefanyika ambayo leo hayajafanyika?
Jambo la kwanza tungefanyia kanisani kwa shughuli yote nzima toka zoezi lilipoanza mpaka linapokwenda kuhitimishwa. Tungefanya kanisani kwa kufuata utaratibu wa ibada ya kawaida ya kanisa. Alafu cha pili ndio ingefuata ibada ya maziko, na cha tatu maaskofu wangetupa mchanga kwa heshima kama maaskofu pamoja na familia, wachungaji, na utaratibu mwingine ungefuatwa. Na utaratibu wa kanisa la kwetu, askofu anapokuwa amefariki, kuna mambo mawili. Wachungaji ambao ni viongozi wa waangalizi wa maeneo ndio huwa wanaruhusiwa kubeba mwili, lakini ile hatukuifanya kwa sababu ni moja ya liturujia, kwa hiyo wamefanya kama wachungaji wa kawaida. Kwanza, hakuna mkamilifu katika dunia hii, hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, huwa tunafanya kujipa moyo kwa sababu sote duniani hapa ni wasafiri, hakuna atakayebaki hata mmoja. Hilo ni jambo jingine. Jambo ambalo tumewaambia waumini vile vile, kwa sababu imetokea katika kanisa lile jambo kama hilo, huwa tunafanya kulisimamisha, kulifunga lile kanisa kwa muda. Baada ya siku kadhaa, kulingana na tamko ambalo mimi natoa kama kiongozi na utaratibu wa kanisa, tutafanya ibada ya utakaso na kulifungua upya lile jengo tena. Ndicho ambacho tumewaasa waumini. Kwa hiyo watulize, waendelee kusali nje mpaka utaratibu wa kanisa utakapofanyika.
Naitwa Kefa Joram Makambala, ni mwenyeji wa hapa Ihumwa, mzaliwa wa hapa Ihumwa, lakini Bundala wakati anakuja kuanzisha shule ya Living Life hapa Ihumwa, na mimi nilikuwa mmoja wa kupeleka binti yangu alikuwa anasoma hapo Living Life. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri sana, tulitokea kuelewana, ni mtu wa watu, alikuwa anapenda watu sana, yani tofauti na kabla hajawa askofu kipindi hicho. Lakini hata pia alipokuwa ameshakuwa askofu aliendelea kuwa na mazingira yale yale, na kulingana na ile nafasi yake ya kuwa askofu mkuu, lakini hakuwahi labda kumdharau mtu kwa namna yoyote. Aliendelea kushirikiana na wananchi wa Ihumwa walipokuta, lakini hata kwenye misiba amekuwa ni mhudhuriaji mkubwa sana kwenye misiba ya hapa Ihumwa. Pia hakuwa mtu wa kujitengatenga na wananchi wa Ihumwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri. Msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana kama wananchi wa Ihumwa hapa Kaliua, lakini amekuwa ni mtu wetu wa karibu sana. Amesaidia wakati mwingine anajihusisha hata kwenye mabao ya hawa wazee wazee, yuko pale anapiga nao story. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu kiukweli, pamoja na kuwa alikuwa na nafasi kubwa ya uaskofu mkuu. Kwa mtu mwingine asingeweza kukaa na watu yani wa namna ya ambao hawa kwenye rika hili, lakini alikuwa ni mtu wa watu, aliwapenda watu kwenye nafasi yake ya uaskofu mkuu, lakini aliendelea kujihusisha na wananchi wa hapa Ihumwa.
Kwa majina mimi naitwa Getruda Ndonondo. Kiukweli huyu mtu Bundala alikuwa ni mtu mzuri kwetu, alafu pia yule ni kakaangu, maana ni rafiki wa kakaangu kabisa. Mimi toka nasoma huyu kaka alikuja hapa akaanza huduma yake ya uchungaji, kwa hiyo mpaka anajenga lile kanisa tumekuwa naye muda mrefu. Kiukweli alikuwa mtu wa watu, hana shida na watu, ni mtu tu mzuri kwetu, mpaka akaamua kuhamia huku Ihumwa kuja kujenga kanisa lingine. Lakini tumekuwa naye katika huduma, tunashirikiana kila kitu. Lakini mpaka hapo juzi umauti ulipomkuta pale, ilikuwa ni usiku. Sisi tumepata taarifa kama saa 3:30 kwamba askofu amejinyonga. Kweli tulipofika pale kwenye tukio tukakuta watu maskari wameshakuja ndio wanachukua mwili wake. Kiukweli tunasikitika sana, tumeumizwa, hata wananchi yani hapa hatuna la kufanya, sijui tunafanyaje.